Gani ndugu watazamaji wa VMTV, kwa mara nyingine tena ni mimi mtangazaji wenu Emmanuel. Hapa niko na baba la baba ambaye nafikiria mtakwenda kumfahamu muda si mrefu. Acha kwanza tumkaribishe kama jinsi mnavyomuona hapa. Kuna tumbo hilo, atuambie kama ni tumbo ndio hivyo tena. Acha kwanza kabla sijasema chochote yeye aweze kutuambia kwanza, tuweze kumkaribisha hapa. Naona akikula mambo ya machungwa machungwa hapa. Jamani, karibu sana mzee.
Asante sana.
Naam, naona unatumia chungwa hapo, inakuwaje?
Mimi napenda kula sana mimi DADDY KATOMATE.
Kama hayo machungwa unakula machungwa mangapi hapa?
Kwa siku?
Hata kwa sasa hivi tu, sababu naona hapa yamejaa.
50 sekanti nakula sai sai. Na huko na tuko pamoja.
Naam. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa DADDY KATOMATE.
DADDY KATOMATE mzee.
Lakini jina la wazazi ni William Fride.
Nimependa William Fride.
Yeah.
E bana, kama jinsi mnavyomwona nimeona jinsi gani alivyo, nikasema acha nimtafute tuweze kupiga stori mbili tatu kwa sababu ni kitu ambacho kinashangaza sana mzee. Ukimwona hapa unaona miaka imeshasogea mzee. Kwanza una umri wa kiasi gani mzee?
Kwa umri wangu niko na miaka sekanti. Lakini tukirudia nyuma niko na 21.
Bana, kuna mtu ambaye anazaliwa akiwa na umri kabisa miaka tofauti tofauti, mwaka wa uzeeni na mwaka wa utotoni. Jamani, imekuwa kwaje
Unaona hapa sasa hivi ukiona mimi na wewe jene ni nani?
mzee? Yaani umewaka.
Na mzee tu mama anani vitu vizuri sana.
Mama, ukizungumzia mama ndo mama gani? Mkeo nani? Umeshaoa?
Bado sijaoa.
Mzee, mama sasa na miaka 50, mama naye ana umri wa kiasi gani?
Mamangu?
Yeah.
Mamangu iko na 30. Haiko 30 mamangu.
E bana, 30 ndo wanakwambia yani ni miaka ambayo ndo hivyo tena. Yeye ana miaka 50, alafu yeye pia anakwambia mama ana miaka 30, miaka 30 mzee.
30.
La! Basi msisahau kudondosha comment zenu hapo, kwa maana hapa nasikia ni hatari mzee. So unajishughulisha na kazi gani?
Mimi nafanya kazi tofauti. Nafanya hii kazi yangu, alafu nafanya kazi zingine tu kawaida.
Mfano kama kazi yako ipi? Kwa maana watazamaji hawatambui wewe unafanya kazi gani hapa.
Kazi tu yoyote tu ile. Mwanaume anapiga kazi yoyote ile.
Mfano naona umeweka vitu kama hivyo, kama jinsi umri utasema umeshakwenda. So watazamaji wangependa kutambua unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya comedy.
Naam.
Hiyo ni kazi ambayo iko ndani yangu. Ni kazi ambayo nafanya. Alafu nyingine kazi nafanya kazi ya tofauti. Labda ukiwa na issue na mimi tunaweza tukaongea. Tunajua tena sio wanaume.
Mzee, kazi ya tofauti kama mfano kazi gani hiyo?
Basi ukiniita kwenye kampani yako si nitakuja. Ukiniita nikuwe dereva wako nitakuja. Si kazi.
Ina maana unafanya kazi zote yani.
Njoo wanaume, njoo wanaume hapo.
La. E bana, sawa, kazi ya comedian umeanza toka mwaka gani na ilikuwa wapi? Sababu hapa ulipo ni Victoria hapa nchini Australia.
Ya kuhusiana na kazi ya comedy nimeanzia Burundi. Lakini kuna sehemu ambapo nimekuwa naishi ilikuwa inaitwa ni Katumba.
Ndiyo.
Najua baadhi ya watu wa Burundi wanaweza wakafahamu Katumba na watu wengi wananifahamu pale. Hapo ndio kwenye nimeanzia kazi, kwa tumeanzia kanisani, mimi nimeanzia kanisani. Nilipotoka kanisani ndio vile, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nacheza balo, nilikuwa napenda balo. Kwa sababu nilikuwa na kama balo ndio itakuwa future yangu, lakini haikuwezekana. Kipaji ndio kikapanda vile.
Ndiyo.
Ya, nikatoka kwa Makatumba, nikaenda kwa mzee, kwa mjomba wangu ambaye anaitwa Riziki, anaishi Kibenga. Pale ndio nimeanza sasa kuanza kupandisha sasa kipaji changu. Ya.
Naam. Yani ndo ulikuwa unacheza mpira alafu ikawa ndo ulikuwa unafikiri kwamba ndo ndoto yako, mara ghafla ikahamia kwenye comedian huko, ukaanza kuchekesha chekesha watu huko.
Ya, ndio ndoto, lakini haikuwezekana. Kafeli yani. Ya. Ya, nikaanza kuchekesha hivyo.
So umesema umeanzia kanisani huko, mapasta walikuwa wakicheka ovyo.
Kwa sababu kipindi hicho huko Makatumba palikuwa mikutano ya makanisa hii, wanatuinvite pale, wakituinvite pale tunafanya vitu pale, kazi, watu wanafurahi, pole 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 pole, Mungu akaendelea na bless mpaka tumefika hatua kama hii.
Naam. Naam. Kule vile ilikuwa ulifanya hii kazi ya comedian kwa muda wa kiasi gani kusema ufike hapa?
Mimi
Yeah.
nimeanza nikiwa mtoto mdogo sana, nilikuwa na miaka 14, lakini sikufaulu kwa sababu sikuwa nishatia ndani mkazo. Yaani nimekuwa nafanya tu, lakini napuzia, nafanya napuzia, nafanya napuzia. Yaani nikisema sasa kama nimekuja kuinuka, ilikuwa ni 2022. 2022.
Naam. Sasa hivi imeshakuwa kama kazi yani.
Da, hivi nishachukua kama kazi, naheshimu sana, naipenda sana, ndio inanifanya watu wanijue, ndio inanifanya nipate hata kile kidogo kupitia hii kazi yani.
Naam. Watazamaji wangependa kutambua kwa sababu before ulikuwa hauifanyi kama kazi, ilikuwa kwaje ukaja ukaifanya kama kazi? Je, kuna chochote ambacho kinapatikana katika hii kazi ambayo unaifanya ama vipi? So kwa sababu kukatishwa na tamaa inatokana cause unaweza ukawa sehemu ambapo hapalipi vitu kama hivyo kuhusiana na mambo ya mitandaoni, vitu kama hivyo ya ma social media, vitu kama hivyo. So ulipofika hapa ndipo ambapo ukaona acha utie bidii, ama ulikuwa bado uko Burundi ndo ukaona utie bidii kwa sababu umeona huko mbele pana matunda huko?
Ya, kitu cha kwanza maisha ni kutokukata tamaa. Ukiwa unaanzisha kitu lazima upambane, ukiamini ya kwamba ipo siku na utafaulu. Tunaona ushuhuda kwa watu wengi sana, tunaona wakina Kicheche, wakina Clam Vevo, wakina Steve Mweusi, wakina Diamond Platnumz, tunaona wameanza kama sisi, lakini kwa sababu wameshakuwa watu maarufu wakubwa, na kupitia ile kazi ambayo walifanya na maisha inaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo Burundi najua ni nchi yetu, ni nchi nzuri sana, lakini kwenye mambo ya mitandao iko down sana. Tumejikuta tunafanya kazi Burundi, lakini hatupati kitu. Yaani kupata kwetu kitu, yani kama vile unaweza kutana na kundi fulani vile inakutaka, unaenda vile. Labda kuna mtu ambaye unataka kushuti naye vile, anakuhitaji vile, unapata kale kasabuni vile. Ya, vitu kama hivyo.
Na ilipokuwa inafikia huko Burundi wakikuhitaji hivyo, so walikuwa wakikulipa shilingi ngapi kule?
Sema kweli mpenzi wa Mungu, Burundi nimekuwa nikipata kama vile mtu unamfanyia vizuri anasema acha nimfurahishe na mimi ndugu yangu nipatie basi hata za maji basi. Kitu kama hicho.
Sasa hivi hapa hivi ulipofika hapa unaonaje, kazi inakwenda vizuri ama vipi?
Nilipofika hapa nimetizama kwanza nchi kwanza, nikasema ai, nimetoka kwenye nimeanzia kweli, na pale ilikuwa shapashika. Sasa huku sasa mbona nchi ya kigeni hii itakuwaje sasa? Ikawa ngumu kwanza. Nikachukua kitu cha miezi miwili mitatu nikiwa nikitafakari.
Ndio,
Nilipotafakari nikapata jibu, nikasema inanibidi nipambane kwanza, kwa maana watu wakishanifahamu kupitia nchi lazima kuna sehemu nitafika.
ndio,
Ndio maana nikwambia, sasa nimekwambia maisha sikati tamaa, kupambana tu. Nilipofika hapa Nimeendelea kushuti tu kama kawaida, lakini naamini vikubwa viko mbele. Kwa sasa niko navutia tu ni watu, kwa maana vikubwa viko mbele. Ya.
Naam, na comedian ambayo unayoifanya, sababu unaweza ukafanya comedian na nikifikiri kuna wale ambao wanafanya comedian kwa mambo ya kuchekesha watu kupitia maneno wakiongea, na kuna wale ambao wanachekesha watu kupitia mambo ya uchezaji wao, vitu kama hivyo, kupitia mziki wa msanii. So wewe unawachekesha watu kupitia kitu gani?
Mimi yote nafanya. Kwa maana ushaona tomate inashindwa kupiga mboga?
Hapana mzee, so kuna uwezekano wa kupika saizi.
Mwone atuambie basi hiyo chakula itapigwa bila tomate.
So si, je, labda watazamaji wanatambua basi, lakini tungependa tuone unatupikia tu nani mchuzi mtamu hapa saa hizi, waonje watazamaji. Inakuwaje mzee?
Na mimi wadada watanielewa, mama watanielewa. Uwezo ukapiga mboga au Bila tomati.
Bila tomati.
Kwa hiyo tomati ina uwezo kufanya chochote kile. Hata na wali wanapiga wanaiweka tomati.
Naam.
Uliza wa mama watakwambia.
Okay, kutokana na mambo kama hayo, so unaweza ukatuonesha kipaji chako kabisa ulichonacho sasa hivi ili watazamaji waweze kucheka hapo walipo.
Washacheka tayari. Kuna ushacheka wewe mzee, ushacheka nao.
Bana, nakwambia hapa niko na Daddy Katomate. So sijui kesho patakuja Dadi Kitunguu. So kama jinsi mnavyomuona hapa Mzee
Wapo. Dadi Kitole yuko.
Dadi Kitole yuko wapi?
Ya, Kijana wangu Yupo Burundi.
Yupo wapi mzee? Yupo Burundi.
Ya. Kwa hiyo msiku kidogo mtaanza muona naye anainuka. Ya. Sio kaishazeeka, lazima niwe na watoto ambao nimelea.
Dadi Kitole.
Ni Dadi Kitole, lakini yeye anajiita kwa Kiswahili Papa Kitole.
Papa Kitole.
Papa Kitole.
Bana, kwa ambao wameshawahi kufika huko Kongo, nafikiria hicho Kiswahili ni cha Kongo, hicho Kitole.
Wataelewa.
Naam, nipenda tuzungumzie kidogo tu kuhusiana na hili tumbo mzee. Tumbo la kwako kweli ama vipi?
Hili tumbo la kwangu sema tu nikifanya mazoezi linapunguka. Kwa maana hata mama ananikimbizaga, au mtoto unakula sana ndio ni tumbo. Nilikuwa nafanya mazoezi, nafanya kama mazoezi nalalia tumbo, ile nashuka tu. Ile nashuka. So kama umenikuta hivi ni saa ngapi?
Saa hizi Naona saa 1 hivi na dakika 54.
Saa ngapi sasa hivi? Umenikuta kawaida, umenikuta hivi?
Mzee. Hata mchana ndio hivyo hivyo, tumbo linakuwa limevimba. Hata ukiwa hujala tumbo ni hivyo
Niko hivi hivi. Niko free.
Sasa ile tumbo linakuja kwa kula ama vipi?
Ndio mimi napenda kula sana. Napenda kula sana, unaona? Siwezi fanya kitu bila kula. Na ukichunguza video zangu nyingi utanikuta niko nakula.
Sasa kwenye mtandao kama hivi watazamaji wako wanakufuatilia hapa saa hizi, waende kuangalia kwenye mtandao gani wa kijamii?
Natumia ile jina langu Daddy Katomate.
Daddy Katomate.
Ya, kwa wale ambao wanatumia Facebook wanaweza wakaandika Daddy Katomate wakaniona. Kwa wale ambao wanatumia Instagram wanaweza wakaandika Daddy Katomate wakaniona kwenye TikTok. Lakini mitandao miwili ndio naitumia sana, Facebook na TikTok. Na nimekuja sasa kwenye Instagram. Kwa hiyo ninaomba watu wanifollow kupitia Instagram. Yeah.
Naam. Nafikiria kuna wakati nimefika hapa, kabla sijaanza hii information, haya mambo ya mahojiano hapa saa hizi. So kuna mdada hapa nimesikia anasema kwamba ni mke wako, usimsahau mke wako. Imekuwaje mzee? Umeshaoa ama vipi? Hii swala huko naliruka sana, ndio maana natamani ujibie kwenye hili swala.
Mimi nina wake wawili. Nina wake wawili.
Wewe Muislamu?
Nina wake wawili.
Maana nikisikia nasikiaga tu watu wanazungumzia sijui Muislamu ndo anatakiwa kuoa wake wawili.
Sasa mimi niko na wawili.
Wewe ni Muislamu, wewe ni dini gani?
Hapana, mimi ni Mkristo. Ila nina wawili. Sasa wawili wako tofauti.
E bana we, kabla hajatufasiria kabisa vizuri vizuri, nahitaji kwanza atuelezee imekuwa kwaje Mkristo akawa na wanawake hawa wawili. Basi historia inaendelea.
Nina wake wawili. Mmoja ni wa kazi.
Ukimaanisha kitu gani hapo unataka kuongelea? Wakazi kivipi?
Yaani ikikuwa kwenye style hii huwa anakuwa mke wangu na niko naye hapo, lakini sitaki kuwaonesha leo, ingine siku na wa promise. Kuna wengine sasa ambaye atakuwa kama vile mama wa watoto wangu, kwa hiyo ana haja ya kuoneshewa sana.
Sasa manake mama wa watoto sio hawezi kuletewa kwenye kazi.
Na mama hapana, sababu ana aibu sana.
Sasa ni katikati ya hao wake zako wote wawili, wote umewatolea mali ama tu ni neno tu?
Wote nitaoa na watolea mahali wote, si wake zangu, ni wake zangu wote nitawatolea mahali.
Huyu mke umoja wa kwenye kazi, mke mwingine ni wa watoto.
Ndio familia watoto wangu.
Mzee,
Iko sawa.
uko sawa? E bana, huyu ndo Daddy Katomate. So kwa hiyo hapa hivi unafikiria ni wangapi ambao umeshapata kazi ngapi hapa toka umekaa hapa?
Hapa nimeisha perform tu mara pili. Turu ya kwanza nimepewa na invitation na wazungu, tukaenda tukacheza, lakini sikufaulu kubeba kombe, nikatoka wa pili, wa tatu hivi, ni watatu nikatoka, sikufaulu kupeleka kombe. Turu ya pili nikapewa mwaliko na dada mmoja ambaye amefanya harusi, ndo nikaenda nikaperform.
Naam.
Yeah. Naamini mambo mengine yatakuja baadaye.
Na ulipofeli ulifikiri ni kitu gani ambacho kimekufelisha siku ile?
Unajua nimeenda tu kama mgeni, lakini ile turu nitaliwasha moto.
Manake umekwenda ukiwa hauna confidence fulani eh?
Hapana, yaani nimeenda tu juu nitike wito na nikafanya kenye kinawezekana, lakini kuja kuona kwamba kumbe ndo hivi, returu ndo mbaya.
Ama kwa sababu ya ugeni ilikuwa kauoga uoga fulani vitu kama hivyo.
Ni ugeni, sio kwambia ni ugeni, yani nimeenda tu kama vile mgeni, lakini sikujua juu nimefika pale makabila tofauti ilikuwa pale, mamila tofauti, dansi tofauti. Sasa mimi nikakuja kama vile tu mtu anakuja tu kama kuangalia wengine. Sasa imenibidi nifanye kazi kwanza pale. Kumbe najua, kumbe ndo hivi. Nikasema bora ningecheza basi ile nyimbo ya Kibembe hapa ningewatoa macho. Leturu naliwasha moto kule.
Kwa nini unazungumzia nyimbo ya Kibembe? Ulikuja kugundua kwamba huku nchini Australia wanapenda Kibembe sana ama vipi?
Tukihesabia tu stari na jawa Bembe wa. Tumeamua kuingia hapo hapo.
Kwa hiyo hivi nafikiria umeshatambua kwamba Australia imejaa Wabembe wengi, so ndio maana inatakiwa uje na style ya kucheza mambo ya kibembe kibembe vitu kama hivyo.
Naingia pale, yani nikikutingizia pale watu wana enjoy. Si uliona ile au kuwaka kwenye ile mariage ya ule dada.
Nilikuwepo nafikiri ya dada moja hivi
Au kuona kwenye mtandao wa kwangu.
na kwenye mtandao nilikuwa nikiona unafanya hata yale mambo ya kuongea ongea vitu kama hivyo na ukisema kwamba huu ni muda wa kuongea,
Kwa sababu tumegundua hapa ni Ulaya, nikagundua hapa kuna Wabembe wengi, afu kuna Wakongomani wengi. Na ilibidi nikuje vile. Yaani nikakuja vile, uliona gisi watu wamesisimuka pale. Kwa hiyo inabidi ingine turu nikipewa ingine mwaliko zaidi ya nitafanya zaidi ya kile ambacho nilifanya pale.
utakuja tena na style ya nyimbo ya Kibembe ama nyingine tu.
Ingine. Yaani natizama kwanza ni mwaliko gani ambao nimepata. Kama ni Waswahili, kama ni Warundi, kama ni Wanyarwanda, yaani unaangalia style tu yote. Kama ni Wazungu tuenda mkizungu bwana.
Ndio hivyo. Ndio maana nakwambia nina uwezo wa kufanya chochote kile.
Sasa ya kizungu inakwaje? Ya kizungu ndo ya aje na unataka tuwekee hapa saa?
Chaona chali we. Tin, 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 tin.
Sasa ni wazungu.
Chaona chali.
Hawa ni Wahindi hao.
Ah, watu wana wote vile vile bwana.
Bana, mimi nataka kwanza ya kizungu kidogo. Ya kizungu kidogo nione hapa.
Cho, o, o, cho, o, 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 cho, o, cho, o, cho, o, cho, o, cho, o. Ishi naisha.
Bana, mambo ya kizungu hayo na mambo ya kihindi hindi. Huyu ndo Daddy Katomate.
Katomate.
Naam. Bana, nashukuru sana na kwa kupata story mbili tatu na wewe hapa. Na ni jambo lizuri sana, nimeona ni kazi yako ni nzuri, so na ndio maana nimeona acha nije niongee na Daddy maswala mawili matatu.
Yeah.
Naam.
Na mimi pia nawashukuru sana kwa muda wenu. Na mimi tutazidi.
Naam.
Yeah.
Kama jinsi ulivyoweza kuahidi watazamaji, kwa mara nyingine tutakwenda kumuona kuwaona, sababu umesema ni wawili.
Ah, huyo mmoja hamruhusi kumuona saa hii. Mtaona tu mmoja.
Kwa hiyo unaturuhusu nani? Umoja tu, umoja.
Umoja tu, Mmoja tu.
Wa wapi huyo?
Ambaye nafanya naye kazi.
Eh bana, yeye ana wake wawili, mmoja mama watoto, mwingine ni wa kikazi. Basi kwa mara nyingine tena tutakuja kwa ajili ya kutuonesha sitaita mama watoto kwa sababu ameshakataa, huyu ni mke wa kazi, ndiye ambaye tutakuja kumuona kwa mara nyingine tena. Naam, huyu ndo anaitwa Daddy Katomate. Nafikiria mnamuona anafanya kazi nzuri sana, ikiwa mambo ya wedding vitu kama hivyo, basi ukimtafuta tu anakuja, vitu kama hivyo. So watu wangependa kutambua wanaweza wakakupata vipi kupitia, una contact fulani ambayo uko nayo labda sehemu ambapo wanaweza wakakutafutia vizuri vizuri kwa ajili ya mawasiliano ya kazi, huenda hivyo.
Najua sasa nikatoa namba yangu, sasa nikatoa namba, lakini kwa wale ambao wananihitaji, kwa sababu mimi napenda tembelea sana comment za watu, labda kuna mtu ambaye anaweza kosa kisa kuniandikia, akaandika hata kwenye comment yangu, lakini najua baadhi ya watu wengi wanatumia Instagram. Kwa hiyo ukitumia Instagram katika Daddy Katomate, unaweza ukaitumia pale ujumbe na tukaongea. Kwa wale ambao wanatumia Facebook pia wanaweza wakatumia. Kwa wale ambao wanatumia TikTok pia nao pia wanaweza wakafanya hivyo hivyo, ni jina tu Daddy Katomate tu.
E bana, nafikiria mmeelewa. Asanteni sana. Nafikiria tutarudia kwa mara nyingine tena. So bana, hiyo kravati yako hiyo itaniua.
Hii ni ya bei sana, yatoka India hii.
Bana, acha tuonane kwenye kipindi kingine. Asante sana.